Vibe kama lote, mambo yamekamilika vizuri, tunashukuru Mungu.
Mambo yalikuwa vizuri.
Ehe. Tunajiandaa sasa na kanda ya kaskazini baada ya kutoka Dodoma.
Naam.
Sawa. Karibu sana babu. Najua wewe ni mwanaharakati.
Yes.
Mwanaharakati wa masuala ya mapambano dhidi ya saratani.
Naam.
Kwanza hongera sana kwa jitihada hizo. Only way up, only way up.
Nashukuru sana. Only way up. Yes.
Ehe. Hakuna kukata tamaa.
Marufuku kukata tamaa ni marufuku, sio ombi, ni katazo.
Kabisa. Ni marufuku kukata. Mimi ile naitumia sana ile.
Unaitumia sana eh?
Vibaya mno, na ile unaitumia kwenye sehemu nyingi tu.
Of course, maeneo mengi.
So lazima tu kwenye mabano lakini marufuku kukata tamaa.
Yeah. Yes.
Na wewe umetufahamisha kwa vitendo. So unatupa hadithi, umeishi.
Ndio maana yake. Na natamani watu wengi waivae hiyo marufuku kukata tamaa, kwa sababu kwenye upande wa saratani wengi pia walipoteza maisha kwa sababu tu walikata tamaa mapema. Mtu baada ya kuambiwa tu bwana una saratani anaanza kuona tena hakuna maisha. Kwa hiyo nimeshuhudia watu wengi kupoteza maisha kwa sababu ya hofu na kuamini kwamba maisha hayaendelei tena kwa sababu ya kuambiwa tuna saratani na kwa sababu tu wanajua kwamba saratani haiponi.
Ndio basi tena.
Lakini kumbe sio, saratani inapona, na wengi sasa wanafahamu mimi kama niliugua saratani nikapona, lakini tunatamani kuendelea kuona watu wengine pia wanapona.
Saratani inapona. Ndio.
Na ndio maana pia unaona katika hii kampeni ambayo sasa hivi tumejiunga nayo ya Bugando Hospital kukusanya bilioni 1, lengo lako ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba watu wanapatiwa matibabu na wanapona, kwa sababu kweli watu wanapona.
Ndio.
Mimi nafahamu wagonjwa wengi sana ambao waliumwa saratani na wamepona, wanaendelea na maisha yao, lakini kwa sababu inawezekana mimi maarufu na kwa sababu nilikuwa najitangaza na naonyesha kwenye posti zangu jioni ya matibabu kidogo, labda watu wamesaidia, imewasaidia, lakini kunao watu wengi, kunao dada zangu akina Jema, kunao akina Antiglory, au ni wachache ambao pia na wenyewe wana taasisi zao kubwa zinaendesha za saratani, lakini members ambao niko nao kwenye magrupu yangu ya WhatsApp wanafika zaidi hata 600.
Ukiwemo wewe mwenyewe. Unajitangaza.
Sasa wamepona. Kwa hiyo lengo hapa ni kwenda sasa kukusanya hiyo bilioni 1 kuhakikisha kwamba kule kanda ya Ziwa ambako ndo kuna rate kubwa sana ya wagonjwa wa saratani nao wanapatiwa matibabu.
Okay.
Ugonjwa huu una gharama sana kwenye kutibiwa. Kwa hiyo na kama unavyojua Watanzania wengi kipato chao ni kidogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kumudu gharama za matibabu, kumudu gharama za kutibu ugonjwa wa saratani zinawashinda.
Ni kweli.
Kwa hiyo Bugando wamekuja na hii initiative nzuri sana kuhakikisha kwamba wanawasaidia wagonjwa wengi kanda ya Ziwa, na kwa sababu wao pia ni kituo ambacho kinadili na saratani pia, na kwa sababu pia eneo lao kule kanda ile ya Ziwa saratani ni kubwa, ndio maana wamekuja na huo mkakati wa bilioni 1. Kwa sisi tunaendelea kuhimiza Watanzania.
Mpaka sasa tumefikia wapi?
Of course michango inakwenda. Michango inakwenda. Mimi tu binafsi kuna rafiki zangu ambao wanachangia, wananitumia receipt za kutosha.
Okay.
Na kwanza imagine unaambiwa tukiwa Watanzania milioni 1 tukachanga 1000 moja, B imefika.
Bi imefika.
Sisi tuna Watanzania wangapi hapa? Lakini bado kuna watu wengine hawachangi hiyo shilingi 1000. Mtu anawachangia.
Kuna mtu anatoa 10,000, 100,000, 5,000.
Kuna mtu anatoa anawalipia watu 100 shilingi 1000 moja.
Hivyo tumia 1,000 na kwa shilingi ngapi?
Laki hiyo, laki hiyo.
Okay.
Si mnaelewa bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukaenda nacho vizuri kabisa Watanzania tukiamua kuungana tukalishikilia ili tunamaliza hiyo bilioni 1 kama upepo.
Kabisa.
Kwa hiyo yes, marathon itafanyika mwezi wa 8 tarehe 3.
Kuna marathon. Tarehe 3.
Lenye lengo hilo hilo, watu ambao watajiunga kwenye hiyo marathon, kwenye hizo mbio watatakiwa kuchangia shilingi 35,000 tu ili kujiunga kukimbia, lakini 35,000 pia inakuwa tayari imeshakwenda kwenye kusaidia hayo matibabu. Lakini pia unaweza usichangie tu 35,000 ukamlipia na mtu mwingine, ukamlipia na mtu mwingine kadiri ambavyo umewiwa na kadiri ambavyo una uwezo. Kwa hiyo itafanyika pale pale Mwanza, na itaanzia pale pale katika hospitali ya Bugando na baadhi ya maeneo ambayo hiyo ruti iliyopangwa, lakini itaanzia pale na itaishia pale pale, na tutakimbia na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr.
Hii marathon itafanyika wapi? Okay.
Jakaya Mrisho Kikwete, godfather wetu, tutakuwa naye. Kama unavyojua mzee bado yuko fit, mzee mtu wa mazoezi. Kwa hiyo ataliongoza vizuri ile marathon na kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Yes. Kwa hiyo wakati tunasubiri marathon mwezi wa 8 tarehe 3, huku bado watu wanaendelea na michango tofauti tofauti, kuanzia bukubuku, 10,000 10,000, laki moja moja na kuendelea.
Ndio tarehe 3. Ndio maana mimi hapa kwenye watu milioni 1, watu milioni 1 buku buku hapa patamu hapa.
Mnaelewa sijui dau?
Hapa ndo penyewe kabisa.
Yes.
Halafu kwenye maisha watu wanatakiwa tujiulize, kuna siku umewahi kutoa mchango?
Umeelewa sijui?
Sio, unaelewa? Huu ni mwezi wa 6, tushaugawa mwaka huu. Tangu Januari mpaka leo ushai kutoa mchango? Au wewe kila siku unatafuta maisha?
Alafu unajua nini dau?
Unajua kutoa moyo, kuna ule usema kutoa moyo Ni kweli.
Dau hii ni kama sadaka. Kwa sababu unapokwenda kumsaidia yule mgonjwa pale, ina maana automatically wewe Unapata thawabu kwa sababu umekwenda kumrudisha mtu kwenye hali yake.
Kabisa.
Sasa
Huwezi jua na wewe lini utahitaji support ya watu.
exactly, na kwa ubaya au uzuri wa hivi vitu hakuna anayejua kesho afya yake itakuwaje.
Kabisa.
Inawezekana usiguswe wewe, lakini akaja ndugu yako, mtoto wako, si umeelewa?
Au mtoto wako, mzazi wako.
Mimi bwana, historia yangu kidogo kwa watu ambao labda ndio wanakuja sasa hivi wanasikiza leo tena. Baba yangu mimi alifariki na saratani mwaka 2000.
Okay.
Lakini kipindi kile nilikuwa mdogo na namna ambavyo nilikuwa naichukulia saratani, yani sikuwa aware sana.
Kabisa.
Lakini pengine ningekuwa aware, tungekuwa na utaratibu wa kuwa tunafanya check up za mara kwa mara, ingewezekana hata mimi ningekutwa na mapema. Kwa sababu tayari moja kati ya visababishi vya saratani pia inawezekana pia root cause yake pia ni genetic, ugonjwa wa kurithi.
Ndio.
Sikufanya hicho kipimo ambacho kinaitwa next generation sequence, ambacho kipimo hicho kinaonyesha kwamba hii saratani yako ni ya kurithi au sio ya kurithi. Kuna hicho kipimo.
Okay. Kwa kuna kipimo maalum.
Kinaitwa next generation sequence.
Okay.
Hiyo wanaichunguza DNA, wanaangalia, watagundua kwamba bana hii saratani ya huyu imetokana kwa kurithi.
Ya kurithi.
Lakini mimi sikukifanya hicho kipimo. Lakini kama baba yangu alifariki na saratani enzi hizo, na sisi tukachukulia poa, na mimi wala sikuwahi kutegemea kama na mimi nitakuja kwenye umri fulani na mimi nitapata saratani.
Kupata saratani.
Ndicho ambacho kinaweza kikamtokea mtu yoyote wakati wowote.
Mtu yoyote. Kabisa kabisa.
Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo tu
Na ukizingatia familia zetu unakuta labda historia babu, bibi huko unakuta wanakufa hatufanyagi vipimo.
yes. Alafu unajua zamani
Unaweza ukaulizwa kwenu kuna ugonjwa fulani, unaweza ukakataa, lakini pengine upo, lakini waliotangulia hawakupimwa.
unaweza kukataa. Sahihi. Na zamani of course tulikuwa tuna wataalamu wa kutosha, hatukuwa na vifaa tiba vya kutosha.
Lakini sasa hivi mambo yapo.
Lakini kwa sasa hivi yani hakuna tena sababu ya kusema ngoja nikafuate matibabu ya saratani nje ya nchi. Labda tu kama una hela zako nyingi umeamua tu, lakini wale watu wote ambao hawana uwezo, Mheshimiwa Rais ameshafanya mambo yamekuwa mepesi, kaleta vifaa tiba vya kisasa, wataalamu tunao wengi, madaktari bingwa wabobezi tunao.
Umeamua. Kila kitu kinafanyika hapa.
Kwa hiyo saratani inatibiwa hapa vizuri na unapona. Watu wanachotakiwa kwenda ni kwenye vituo vya afya tu, kwenda kufanyia uchunguzi wa mapema na kupata matibabu sahihi hospitalini.
Sawa sawa. Ili kuweza kujua.
Hizi njia zingine of course huku mitaani wanapoteza muda.
Unapoteza muda. Alafu baadaye ndo unarudi hali ishakuwa mbaya.
Na vifo vingi vimetokana kwa staili hiyo.
Kwa staili hiyo.
Watu wanachukuana wanapelekana kwa mtaalamu, si babu yuko Tanga, si yuko wapi.
Kuna mtu
Babu anakaa na mgonjwa wa saratani miezi miwili, anampa vitu vyake anavyojua yeye.
Bwana bwana bwana.
By the time hali inavyozidi kuwa mbaya, ndio anatokea mtu mmoja kwenye familia anasema, jamani, huu ugonjwa unatibiwa hospitalini, twendeni. Wakifika hospitalini wanakuta bana saratani imeshaenea maeneo yote muhimu, zikishaharibu organ zote muhimu, shughuli inakuwa imekwisha.
Mmechelewa.
Kwa hiyo zamani tulipoteza watu wengi, maisha ya watu wengi kwa staili hiyo. Kwa sasa hatuna sababu.
Hatuna sababu.
Twendeni vituo vya afya.
Twendeni vituo vya afya, lakini vile vile tuchangie matibabu ya saratani.
Yes.
Ukitoa kila Mtanzania shilingi 1000, watu milioni 1, tunakuwa tunaipata hiyo bilioni 1 tunayoitafuta ya matumaini.
Bilioni ya matumaini.
Sasa kwenye hiyo marathon ni tarehe 3, tukimbie kwa ajili ya wagonjwa wa saratani, watoto wanaohitaji huduma bora na familia zenye matumaini. Kujisajili, utajisajili kupitia CRDB account 01J 10 53 03 65 01 au kupitia Mixx by Yas ambao ni 22 31 40 82. Lakini pia unaweza kupitia Mkombozi ambao ni 00 32 43 17 98 66 01. Bei kama alivyotaja hapo babu ni shilingi 35,000 tu. Unaambiwa kimbia, changia matibabu ya saratani.
Yes. Ya saratani.
Imeletwa kwenu na Bugando Hospital kwa kushirikiana na Clouds Media Group. Babu, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mapambano yaendelee.
Asante.
Only way up.
Only way up.